Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Mike Pompeo amesema hii leo kwamba Marekani huenda ikawekea vikwazo wale wote waliohusika na kukamatwa kwa zaidi ya watu 50 jijini Hong Kong na itampeleka balozi wake kwenye Umoja wa Mataifa kwa ziara huko Taiwan. Tangazo hilo limesababisha hasira mjini Beijing na kutangaza ulipizaji kisasi. Pompeo anasema amekerwa kutokana na kukamatwa kwa raia wa Kimarekani ikiwa sehemu ya kukamatwa watu hao, akiongeza kusema kwamba Marekani haitostahimilia kukamatwa kiholela na kubughudhiwa kwa raia wa Marekani. Polisi wa Hong Kong waliokamata watu 53 wakati wa msako alfajiri dhidi ya watetezi wa demokrasia jana katika msako mkubwa kuwahi kushuhudiwa tangu mwaka jana pale China ilipoanzisha sheria za usalama ambazo wapinzani wanasema zina lengo la kuuzima upinzani kwenye koloni hilo la zamani la Uingereza. Australia inaihimiza China hii leo kuruhusu maafisa wa shirika la afya duniani WHO kuingia kuchunguza mahala virusi vya korona vilijitokeza mwanzo bila ya kuchelewesha mambo, baada ya China kusema ingali inajaribu kubuni mazingira kwa wataalamu hao kuweza kutembelea sehemu hiyo. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Australia Marise Payne amesema wana matumaini kwamba vibali vinavyohitajika kwa wataalamu wa WHO kusafiri nchini China vitatolewa kwa haraka iwezekanavyo. Timu ya wataalamu wa WHO ilitarajiwa kusafiri hadi China mwezi huu ili kuchunguza jinsi janga hilo la afya lilivyoanza na kutembelea mji wa Wuhan ambako ugonjwa wa ajabu ulijitokeza mwishoni mwa mwaka 2019. Zaidi ya watu milioni 87 kote duniani wameambukizwa na virusi hivyo vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19 pamoja na vifo vya zaidi ya watu milioni 1.9 vimetokea kote duniani. Malalamiko na maandamano dhidi ya mauaji ya wachimba mkaa 11 wa dhehebu la Kishia la Hazara walio wachache nchini Pakistan yaliyofanywa na wanamgambo wa kundi la Islamic State siku ya Jumapili yameenea katika miji mikubwa ya nchi hiyo pamoja na mji mkuu wa biashara wa Karachi. Polisi wanasema hii leo kwamba watu wameweka kambi katika angalau vituo 19 kusini mwa jiji hilo kubwa la biashara. Safari za ndege zilichelewesha kwa sababu ya shida ya watu kuweza kufika kwenye uwanja wa ndege. Mamia ya Wahazara wameuliwa nchini Pakistan mnamo mwongo mmoja uliopita kutokana na mashambulizi yanayofanywa na wanamgambo wa Kisuni wa kundi la Islamic State wanaowachukulia Washia ni wasaliti. Mashambulio ni pamoja na kulipua mabomu kwenye shule na masoko na uvamizi wa kushtukiza dhidi ya mabasi. Waandamanaji wanamwomba Waziri Mkuu Imran Khan kutembelea mji wa Quetta ambako waandamanaji wameweka kambi kwa siku 5 sasa ya maombolezi pamoja na majeneza yaliyouliwa kuzuia barabara kuu za mji huo.